Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili nitapongeza vijana wangu, maana haikuwa kazi rahisi, na nimesema hapo awali, kuanzia nafikiri wiki yote nimekuwa nikisema nacheza na timu ngumu. Fountain Gate ni timu ngumu, unacheza timu ambayo vijana wanajaribu kutafuta majina yao pia kutengeza majina yao. So nafikiri mumeona sahihi, maanake ni timu ambayo unacheza nao, timu ya vijana wamekuja kudefend kama timu, wanaattack kama timu. So kile mimi nitajaribu kusema, napongeza vijana wangu kwa sababu nini? Mimi siangalii magoli, mimi naangalia pointi tatu. Naona iwe goli moja nimechukua pointi tatu. Nashukuru kwa vijana wangu na nawapongeza sana. So mwendelezo ni ule ule na tuweze kuona kuwa mechi inayokuja tutafanya vipi. Wametekeleza, maana tumetoka nani amepata ushindi, tumepata ushindi na nafikiri 1-0. Hiyo goli 1-0 inatupa matumaini. Maanake ukijaribu timu ambayo unacheza nayo ni timu ambayo haieleweki na imekuwa inafanya vizuri kwa michezo yake hii. Nafikiri hapa michezo mitatu imekwisha, wamefanya vizuri mpaka kocha wamechukua kocha bora. Naona so ni timu nzuri. Mtu anaweza dhania kuwa ni timu nzuri. Watu wengi maybe walikuwa wanadhani kuwa itakuwa leo ni walkover, yani tunapiga magoli. No, football unacheza na watu ambao huwajui. Better nicheze na timu ambapo namjua huyu namjua huyu. Wale vijana wengi wadogo huwajui. So wana enjoy mpira wakiwa nao. So mimi napongeza vijana wangu kwa yote na nafikiri mwendelezo ni ule ule tu. Tuzidi kuja kusupport timu yetu, na mimi kila mara mimi nikiongea nasema kuwa wana Mwanza njooni msupport timu yenu. Hii ni timu ya mkoa wenyu. So jaribu muje karibu muweze kupeana ile hamasa, vijana watapata motisha na wataendelea kufanya vizuri. So mimi kitu nitajaribu kuambia wana Mwanza, njooni kwa namba. Leo nafikiri hawajakuja wengi kwa sababu najua kuna timu kubwa inacheza na wote wamekimbia kule, lakini nawapongeza wale wamekuja wachache na wameweza kushangilia timu yao. Timu nyingine ngumu. Manake mimi huwa naogopa timu kucheza na timu ambayo iko chini pale. Naona mfamaji ukamata maji. So anajaribu kila juhudi, chochote kile anachopata ndani ya bahari, hii kitu kitamuokoa. So anaweza kuja kwa design hiyo. Lakini mimi vijana wangu ni vile vile nitazidi kuambia kuwa ni timu bora tunacheza nayo. Maanake ni timu iko katika ligi kuu na ni timu ambapo inacheza mpira pia vizuri. Ukiangalia matokeo yao wanapoteza idadi ndogo ya magoli. So ni timu ambayo ina mkusanyiko, ukijaribu kuangalia mchezo unaocheza wanacheza vizuri. So ni timu nzuri pia. Sasa kitu mimi nitamwambia tu azidi kuingiza tu mipira nyavuni kule. Hiyo ndio jambo tu. Asante.
Kwanza nishukuru kwa pole, lakini la pili mchezo ulikuwa more tactical. Kwa hiyo sisi tumepoteza, tumefanya kosa la mapema kabisa, kwa hiyo limegharimu timu. Tulikosa umakini kwenye mpira ambao umepigwa power play, kwa ilikuwa 1-1, na pongezi kwa striker wa Pamba aliodirect mpira sehemu ambayo imemkuta mtu na yuko kwenye sehemu ya 1-1. Kwa hiyo ability ilikuwa nzuri, ametumia ile nafasi, kwa hiyo nimpongeze, lakini all in all maumivu kwangu, tumepoteza mchezo ambaye tulidominate na tulistahiki kupata matokeo kwenye mchezo wa leo. Of course niwapongeze vijana wangu wamenisikiliza, na ndio maana narudia kusema tumedominate kubwa katika mpira. Ni lazima uhakikishe unakaa na mpira muda mrefu na unacheza mpira. Swala la mengine yanatokea ni makosa ya kibinadamu kama yale, tunayapokea, tunaenda kuyatatua kwenye uwanja wa mazoezi. Ni timu kama timu zingine, kwa hiyo leo wamepata wao na sisi tutaangalia mechi nyingine.